Kwambieni tutakuya pepo hapa hatari. Mheshimiwa Makamu, naomba nikukaribishe leo kwa mara ya kwanza baada ya kuzungumza na viongozi wa chama katika matawi na mikoa mbalimbali. Leo moja kwa moja unakwenda kwa wanachama wenyewe. Sasa naomba nikupe muda na wewe upate kuzungumza nao watu wa Tumbatu ili tumalize ziara huko Jongowe. Karibu mheshimiwa.
Asanteni. Leo nimejua nini maana ya Tumbatu. Ndugu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, ndugu naibu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, uongozi wa jimbo, viongozi wa ngome, ndugu viongozi mbalimbali wa matawi, ndugu wanachama na wenzetu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na mimi leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru na nyinyi kwa dhati kabisa. Nawashukuru kwanza kwa mapokezi. Sijawahi kupata mapokezi haya pahala pengine niliyopata Tumbatu. Lakini pengine kwa sababu huko mwanzo nilipita katika ngazi ya mikoa, lakini nimeanza katika ngazi hii ya majimbo na matawi na kwenu wanachama. Nimeanza Tumbatu kwa sababu maalum. Nimeanza Tumbatu kwa sababu panastahiki kuanza Tumbatu. Kwa nini? Kwa sababu mkulima yoyote kwanza huanza kwenye kitalu, akatafuta mbegu, ndio akaenda akapanda na kwengine. Sasa Tumbatu, kwa mtu yoyote anayejua historia ya Zanzibar na hasa historia ya harakati ya kuikomboa nchi hii ya Zanzibar, basi ataungana na mimi kwamba Tumbatu si wageni wa jambo hili, kwa sababu Tumbatu ndio penye chuo chetu cha kujua nini maana nchi hii, heshima ya nchi hii, utukufu wa nchi hii ni Tumbatu, kwa sababu ndio wenye ufunguo, ndio wenye dhamana, ndio wenye nyaraka ya asili ya Zanzibar. Na ndio maana Tumbatu ikaanza harakati hizi tokea wakati wa Mreno. Haya si mapya, au safari hii kwa Tumbatu si mpya. Kwa sisi tuliokuwa tuna mapenzi ya historia nchi yetu, basi tunajua kwamba ni Tumbatu ndiyo kitovu cha harakati ya kuheshimu, ya kusimamisha heshima ya Zanzibar tokea wakati wa Mreno. Wakaja na wengine waliokuja, wakaja na wengine waliofuatia. Kwa hivyo hizi harakati za sasa hivi bado shina lake, kitovu chake kiko Tumbatu. Na mimi ndio maana nikasema kwamba lazima nikaanze kwenye kitovu, nikaanze kwenye mzizi, nikaanze kwenye kitalu, kwa sababu mbegu nitakazozipata Tumbatu itakuwa rahisi kupanda sehemu nyingine. Kwa hivyo ni kwa sababu hiyo ndio nashukuru kwamba alhamdulillah tumepata fursa hii tukaweza kuja kukutana. Na mimi nianze kwa kuwashukuru pia Wazee wa Tumbatu kwa kunipokea. Niwashukuru na nyinyi pia kwa mapokezi na kwa hamasa hii niliyoiona, ni uhakikisho kwamba tupo pamoja. Nimekuja kwa sababu mlinipa mzigo mkubwa kupita kiasi. Kama mngeniona pengine miezi michache kabla ya kazi hii, mngejua kama nilikuwa mrefu kidogo zaidi ya hivi. Lakini baada ya kunikabidhi mzigo huu kidogo, nadhani nimezidi ufupi. Maana yake ni mkubwa kupita kiasi. Mwenyezi Mungu alitujalia akatupa mzee wetu Maalim Seif Sharifu Hamad. Alitupa kama wakfu, atutumikie, aitumikie na nchi hii, kwa sababu nchi hii imepita kwenye mitihani na mitihani hii bado haijaondoka. Na Maalim katika uhai wake wote marehemu aliitumikia kwa dhati, kwa juhudi zote, na wenzake wakubwa, washirika wake wakubwa, nguvu yake kubwa ilikuwa ni Tumbatu. Zanzibar ilikuwa ni katika nchi za mwanzo au nchi ya mwanzo kwa dola kubwa kama Marekani kuleta balozi wakawakilishwa hapa Zanzibar mwaka 1839, 37. Wakamleta bwana mmoja maarufu akiitwa Richard Water, ambaye alikuwa ni muasisi wa kijiji kinachoitwa Selemu hii leo. Maana huko kwao akitoka mtaa ukiitwa Salem. Sasa na Selemu ikaitwa kwa jina na heshima ya huko kwao walikotoka. Balozi wa Marekani 1837, sio 1900 jamani. 1837 hakuja kuwa na Tanganyika, hakuja kuwa na Malawi, hakuja kuwa na Zambia, hakuja kuwa na nchi zote hizi unazozijua za Afrika. Lakini Zanzibar tayari pana balozi. Waingereza nao walipoona Marekani wamekuja wakafuatia 1841. 1841 jamani, hakuja kuwa na Tanganyika, hakuja kuwa na Burundi, hakuja kuwa na Rwanda, hakuja kuwa na Kenya, hakuja kuwa na Uganda. Kama tulikuwa hatujui basi tujue. Sasa hiyo ndio heshima ya nchi yetu, kwamba si nchi iliyoanza juzi 64 wala si nchi iliyoanza juzi 95 tulipofanya uchaguzi. Ni ya zama na zama na zama, na kabla ya hapo mimi nimeanza katikati, lakini Watumbatu nyie ndio mnaojua Zanzibar kama dola imeanza lini, na ndio maana mkafanya juhudi kumuondoa tokea Mreno. Sasa tulipopata uhuru, maana tulipita mapito ya kupita, lakini hatimaye na sisi tukaingia katika kutambuliwa katika hii dunia mpya. Maana dunia iligeuka, kukaja ukoloni, sijui kukaja kitu gani. Na sisi pamoja na kwamba tulikuwa tunaambiwa tunalindwa, lakini ukweli tulikuwa chini ya himaya ya Waingereza. Lakini Mwingereza akaamua kwamba basi na mimi naondoa himaya. Mwaka 63 tukawa dola rasmi kwa kanuni za kisasa za kilimwengu. Tukawa wanachama wa Umoja wa Mataifa mwaka 63. Tumekuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa kutangulia, basi tumetangulia kuliko Kenya. Kwa hivyo tulipoingia kwenye muungano, tuliingia tukiwa dola kamili, tukiwa nchi kamili. Pamoja na udogo wetu, Pamoja na uhaba wetu wa kijiografia, lakini mpaka hii leo zipo nchi ambazo zina watu 10,000 na ni nchi kamili, ni dola kamili. Kuna nchi tena jirani zetu tu hapo Seychelles ni watu 100,000 na ni dola kamili, ni nchi kamili, ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Jirani zetu wengine visiwa hivyo hivyo, Mauritius hapo idadi yao kama sisi 1.5 milioni, lakini nchi kamili, ni dola kamili, ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa kuungana kwetu sisi ilikuwa nia yetu tushirikiane na wenzetu tufanye maendeleo, tupate maendeleo. Na miungano iko ya namna mbalimbali, si jambo la ajabu. Lakini unapoingia kama vile unapoingia kwenye ndoa, ziko nyingine hubaki zikawa ndoa, nyingine hugeuka zikawa ndoana. Ikawa vuta ni kuvute, chako hakijulikani, hujulikani wewe una heshima gani. Sasa na haya ndio tuliokutana nayo katika ushirikiano huu. Kuna wenzetu wengine wao waliamua kwa sababu zao mbalimbali, maana walipoingia wazee wetu waliingia kwa nia njema kabisa, lakini hata na wao waliona matatizo, na katika kuona haya matatizo wakaanza kuchukua hatua. Na katika kuchukua hatua hizi tunaona wengine wakaondoka, wengine wakaondolewa, wengine wakapigwa kabari, wengine wakatakiwa kuhajiri katika nchi yao kwa jina la kwamba wakiwa uhamishoni. Sasa hizi harakati bado zipo zinaendelea kwa sababu matatizo bado yapo. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo chama chetu tunavyoamini kwamba sisi ndio tunaopigania kwa dhati kwamba kusimamia hizi haki za nchi yetu katika suala hili, kwa sababu ni haki yetu, hatukugaiwa, ni haki yetu ya asili na tumeipata miaka mingi kabla hao wanaotuzuia hii leo. Linapakwa majina tofauti, litapewa rangi tofauti, lakini bado hilo litabakia. Tukizungumza kwamba tuna safari, basi tuna safari hiyo tunaosema kwamba lazima, kwa sababu haki zile ndio zitakaotufanya tusiwe maskini katika nchi yetu, na tusipokuwa maskini maana yake hatutokuwa wageni katika nchi yetu. Lakini na jingine ni la heshima, mbali ya haki, lakini heshima ya nchi yetu. Sasa hivi tukiangalia tunaambiwa kwamba kuna Mzanzibari mkazi, lakini katika sharia zetu hakuna kitu Mzanzibari mkazi. Sharia zetu zinasema kuna Mzanzibari ndiyo mwenye nchi. Mzanzibari mkazi anaweza kuwa yoyote yule. Kwa hivyo tumefikishwa pahala wakati mwingine mgeni ndo anakuwa mwenyeji. Maana unakwenda kwa mtu ambaye yeye mwenyewe unajua kwamba huyu ni mgeni, lakini yeye ndo anakuita wewe mgeni. Maana mpaka akutambue yeye, wewe ndo utakuwa na haki eti leo ya kuwa Mzanzibari. Haki zako utazipata kwa sababu mgeni lazima akutambue. Na tumefikishana hapa kwa sababu baadhi yetu wao wanachotizama mtu ni shibe yake. Nilikuwa naambia wenzangu kwa hala kwengine kwamba wengine Bwana Mungu kawajalia wana akhlaki ya ule mdudu anaitwa vunja jungu, sijui huku mnamuitaje. Ndio hivyo hivyo vunja jungu.
Sasa mtihani Vunja Jungu Mungu alompa ni kwamba ule mshipa wake mkubwa wa kufanya maamuzi, ule mshipa wake mkubwa wa akili wa kufanya maamuzi uko tumboni. Kwa hivyo inategemea tumbo likiwa na njaa, basi utamuona tu na maamuzi yake yatakuwa ya kijianjaa hivi. Akishiba ndo utamuona anakumbuka kwamba kumbe mimi ni fulani. Lakini shida akiwa na njaa, akiwa na njaa atauliwa hata yeye mwenyewe. Na ndio maana Vunja Jungu ukatwa kichwa na yule Vunja Jungu jike, halafu ule mwili wake, ile maiti yake ikatumika kutagia mayai. Na wakati anakatwa kichwa mwenyewe hata hana habari, anaendelea na shughuli zake, kwa sababu wakati huo akikatwa kichwa huwa ana njaa, hajui hata amue kitu gani, kwamba hapa naingia kwenye hatari. Shida yake awe na njaa, kwa sababu mtihani aliopewa, mshipa mkubwa wa kufanya maamuzi ule wa akili umo ndani ya tumbo. Sasa huu ndio mtihani wenzetu wengine aliowapa, na ndio akatufikisha hapa kwamba wanataka tuwe wageni katika nchi yetu. Yakiwakuta ndo nao wanakaa pembeni wanalalamika, ala, tunafanywa hivi, ehe, si ndio mlivyoyataka? Lakini kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo ndiyo yanayotuunganisha, ndiyo dhamira zetu na ndiyo safari yetu. Kwa hivyo katika hilo ambalo mzee wetu alilipigania akalisimamia, basi na mimi niwaahidi kwamba inshallah katika hilo tuko pamoja. Lakini katika harakati hizi ina misukosuko yake. Harakati hizi zina mitihani yake. Nyinyi huku si wageni. Nimeambiwa mengine hata si ya kuamini. Nikiri kwamba nilikuwa hata sijasikia, lakini sikuweza kufikiria kama anaweza akatokea katika nchi hii. Lakini yametokea kwa sababu hizo tulizosema kwamba wengine wenzetu Mungu kawapa mtihani wa Vunja Jungu. Wako wengine wana akhlaki nyingine, lakini sizisemi leo. Ni haki yako ni ibada. Kwa hivyo mimi ninachoomba sana ni kwamba tuendeleze mshikamano huu, tuendeleze kuwa pamoja, tuendeleze juhudi, tuendeleze hamasa hizi, ndio zitakazo tufaa. Lakini na pia tukumbuke kwamba hata dhalim naye ana mbinu, na mbinu moja ni juhudi ya kuwafarakanisha kila siku. Hii tuiepuke sana, kwa sababu ni moja katika tunu ambayo mzee wetu Maalim alituachia. Mnakumbuka nyote kwamba Tumbatu palikuwa kama nyumbani kwake, nyumbani kwao. Aliwafanya ni ndugu zake na nyinyi mkamfanya ni ndugu yenu, na mng'ala mwingine mwingi, kwa sababu alijua thamani na tunu ya umoja na mshikamano. Kwa hivyo katika hili mimi niwaombe sana. Labda la mwisho nimalizie kwa kusema kwamba tunalo hili la serikali ya umoja wa kitaifa. Pamoja na yote na madhila na shida na yaliyotokea makubwa makubwa sana, lakini tukasema tuingie, na sasa hivi tumo, na mimi ndo mlionichagua kwamba kuwa kiongozi wa kusimamia badala ya Maalim katika hili la serikali, na wenzangu wengine wawili.
Waziri wa afya na waziri wa biashara. Kutokana na maelekezo ya chama chetu tumeingia na tunatekeleza kazi zetu kwa dhati kabisa na kwa juhudi tunazoweza. Kwa hivyo hili ni vizuri na sisi tukaendelea kulifahamu. Tunajua kwamba yapo mengine tulitegemea labda yatakaa sawa, yatanyooka, bado hayajanyooka, tunafahamu hivyo. Lakini tukumbuke kwamba hili nchi lilikuwa kama lilowekwa kwenye au mfumo mwenyewe kama uliowekwa kwenye barafu. Akina mama hasa kule mjini wanafahamu vizuri zaidi kwamba samaki ukishakumweka kwenye barafu muda mrefu, hutoi tu kwenye barafu ukenda ukampika, haivi bwana. Na ataiva juu, ndani bado yuko mbichi. Kwa hivyo kuna hitaji hikma na subira upishi wake mpaka aive upate kutumia. Mmenifahamu nadhani. Tusitegemee tumelitoa kwenye barafu tukalitia kwenye moto halafu tena wala tusije tukaita wageni tukiwa na upishi wa namna hiyo. Tutakuja kwamba hatujui kupika, kumbe hekima za kulipika hatukulifahamu. Kwa hivyo na sisi tujue kwamba twende nalo kwa subira, kwa sababu tusubiri kidogo kidogo, labda hii barafu itapungua. Ikipungua hasa upishi utakuwa mzuri. Tumesikia yaliyotokea hata baada ya kuwa na ya kuingia hapa. Kwa sababu wakati mwingine mzoea vya kunyonga vya kuchinja kwake ni muhali bwana. Lakini sisi tunasema sisi ndo tunaojua tunatafuta nini, kwamba mshikamano huu, kuondokana na siasa hizi za kibabaishaji babaishaji, kuondokana na siasa hizi za hadaa hadaa, za ghilba ghilba. Hii ndio njia itakayotufikisha nchi hii kwenye maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu, ada ya mwanzo ya uadilifu na ubinadamu, na ukitaka ufanikiwe ni uwajibikaji. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaweka siku ya Kiyama, siku ya hukumu, hadi kutuhesabu mtu kapata watoto wangapi, au alikuwa na nyumba ngapi. Au si kweli jamani? Anakwenda kutuhesabu, nimekupa hichi ulikitumia vipi? Nilikupa siha wakati ulipokuwa na siha, uliitumiaje? Tumefahamiana? Sasa kila alichokupa, kakupa akili, alikuwa punguani hendi kuulizwa, si ndio? Lakini wewe ulipo akili ndio utakwenda kuulizwa. Alikupa mali, umeitumia vipi? Chochote neema aliyokupa Mungu atakwenda kukuuliza. Ndio maana akaweka siku ile. Sema usiseme. Tunaisema mara nyingi hivi. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ashasema kwamba atakwenda kukuwajibisha. Kwa hivyo na sisi tunachosema kwamba tunalipigania hili kwa sababu tunaamini kwamba msingi wa uadilifu, msingi wa kuwajibika ndio utaleta maendeleo katika nchi hii, kwa sababu kila mtu atakuwa na nidhamu ya kutumia madaraka aliyopewa, rasilimali aliyopewa na kila alichopewa kwa manufaa ya nchi kama ilivyokusudiwa. Na ndio maana tunapigania kwamba bwana, lazima uchaguzi uwe uchaguzi wa kweli, usiwe na hadaa, usiwe na ghilba. Mtu unayemuona kwamba anafanya ghilba katika uchaguzi, asikudanganye kwamba wewe unataka maendeleo. Huyo ndio katika wale vunja juu. Na haiwezekani utake wewe uchaguliwe kwa hadaa, utake uchaguliwe kwa wizi, utakwenda kumsimamia mwizi gani? Haiwezekani. Ndio ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya tunayapigania kwa sababu tunajua ndio yatakuwa na manufaa kwa nchi yetu.
Kwa hivyo tumo katika GNU, tumo katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu tunaamini kwanza ni haki yetu kuwemo, si kwa ihsani, maana tuliipigania ndio ikaanzishwa. Tumeipigania kwa damu, tumeipigania kwa maisha ya watu, tumeipigania kwa juhudi zetu zote, ndio ikafika pahala ikaanzishwa. Na tuliipigania, tulijua kwamba ni jambo litakalosaidia katika kupeleka mbele nchi yetu. Kwa hivyo katika hili mimi niwaombe kwamba tuelewe kwamba tunaendelea nayo kwa sababu tunajua umuhimu na manufaa yake. Lakini la mwisho niwaombe sana kwamba saa yote haya tuliyozungumza yanahitaji kile chombo mlichonikabidhi hapa, chombo madhubuti, na chombo madhubuti ni chama chetu. Chombo madhubuti ni chama chetu. Kwa hivyo ukiimarisha chama, tujue kwamba ndio tunaimarisha safari yetu. Na kuimarisha chama maanake ni wanachama, maana yake ni kutengeneza wapiga kura. Kwa hivyo katika hilo mimi naomba sana kwamba tuchukue kila juhudi. Mimi namshukuru Omar Ali Shehe hapa kwa juhudi zake kwa kulisimamia hili. Kwa hivyo tumpe mashirikiano na kila mmoja kwa uwezo wake, kwa nafasi yake ajitahidi katika hili, kwa sababu hili ndio litakalo tusaidia katika safari yetu. Bila chombo madhubuti tujue hatuna safari, tutabaki bandarini tunasubiri safari. Kwa hivyo niwaombe sana na hapa Tumbatu iwe kama mlivyokuwa walimu kwa wengine, basi muwe walimu kwa wengine vile vile. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kuwashukuru tena. Inshallah hii ni mwanzo, lakini haitokuwa mwisho. Kama alivyokuwa maalim, nami nitajitahidi kufuata nyao hizo hizo. Nilikuwa nawatania wenzangu hapa, nilikuwa namtania Babduni, naambia bahati sijui bahati mbaya au nini, lakini mama alitangulia tu kunizaa. Ingechelewa kidogo kunizaa, pengine ingekuwa na nyumba huku huku Tumbatu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana, na inshallah tupo pamoja, tuendelee na juhudi zetu. Asanteni sana. ACT Wazalendo, asanteni sana jamani.